Hii ni Fad Media kwa habari motomoto, burudani pia michezo. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili kupata taarifa zetu punde tu tunapokuwa tumeziachilia.
Uhali gani mtazamaji wetu wa Fad Media, natumaini bado unaendelea vyema na harakati za hapa na pale za kutafuta riziki. Mungu aendelee kukupigania popote pale ulipo na mambo yakawe sawia. Nipo hapa kukukaribisha mtazamaji wetu uwe mwanafamilia wa Fad Media. Cha kufanya subscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na taarifa mbalimbali za michezo na burudani ndani ya Tanzania, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Ikiwa leo ni siku ya Jumapili ya tarehe 20 ya mwaka 2022 na kusogeza na taarifa kutoka Simba Sports Club ambako kocha mwandamizi aliyehudumu kwa muda mrefu ndani ya klabu hiyo katika nyakati tofauti tofauti akiwa kama kocha mkuu na akiwa kocha msaidizi. Hapa namzungumzia Selemani Matola ambaye siku ya leo rasmi amewaaga wanasimba na kusema anawashukuru wote kwa ushirikiano waliompa tangu ameanza kukinoa kikosi hicho cha Simba Sports Club. Ameeleza mengi kuhusu maisha yake ndani ya Simba Sports Club na ameeleza namna chenga za Henock Inonga ambavyo zilikuwa zikimpa pressure na kushtua roho yake. Pia ameeleza namna kazi huwa nyepesi hususan wakiwa na Clatous Chota Chama kikosini. Na leo hii anaelekea pale Zanzibar ambako atakuwa akisomea ukocha leseni A ya CAF. Ameeleza kuwa ilikuwa ni ngumu kuchukua leseni A ya CAF kwa sababu kozi hizi zilifungwa kipindi fulani na CAF. Kwa hiyo kwa sasa anaenda masomoni, lakini anabakia kuwa mwajiriwa wa Simba Sports Club kwa sababu bado ana mkataba. Pia ameeleza kuumizwa sana na kauli za mashabiki wakati wakimshtumu na kumshinikiza aondoke klabuni, wakiimba "Matola Matola out." Amesema anafahamu karia yake, kwa hiyo hawezi fanya mambo mabovu yatakayoharibu CV yake. Na vile vile amefunguka kwa kusema amejifunza mengi sana kutoka kwa makocha wengi waliopita na kuifundisha klabu hiyo ya Simba Sports Club. Mwisho ameeleza kuwa anaipenda Simba na ataendelea kuitumikia kwa kadri ya uwezo wake. Na leo hii anaelekea visiwani Zanzibar ambapo anaenda kupatia mafunzo ya ukocha leseni A ya CAF. Asante kwa kuendelea kuwa nasi, endelea kulike, share na comment ili uendelee kutufanya kuwa bora wakati wote. Asante.